Angalia mfano makomando, wanapaswa wawe wanafanana sana. Wakiambiwa lala chini, sehemu nyingine ni kuongea kwa ishara. Unasikia? Yaani hizo ishara tu. Kama wewe ni jitajie mwenyewe ndio utashangaa. Wameshafanya pale ishara. Unashindwa kuelewa hii sasa. Wewe unatokea tu, umesemaje? Nifanyeje? Utasikia taa ya kichwa kule. Kwa sababu uelewi. Watu dhaifu wanaweza wakafanya mashujaa wakauawa. Kwa sababu mahali pa kulala chini maadui wasiwaone, yeye anasimama tu kama mlingoti, na bunduki yake. Ndio anajua direction ya maadui iko pale, wanarusha bomu pale. Kwa ni hatari sana kuwa na watu dhaifu.
Oh, yes.
Lazima uwafiche mahali fulani.
Yes.
Usitembee na kila mtu. Sio kila mtu unapaswa kuambatana naye.
Yes. Yes.
Sio kila rafiki unapaswa kuwa naye, kwa sababu utambui ni dhaifu kiasi gani.
Yes. Yes.
Atakurudisha kwenye matatizo.
Oh, yes.
Na nilo anachosema hapa.
Amen, man of God.
Si una upendo? Bebana nao. Angalia kilichompata Ibrahimu.